Kila unapoomba
Every time you pray,
ukiweza kumaintain hii chart,
if you can maintain this church,
utakuwa ni mtu wa kushangaza wengi. Ya awamu ya kwanza ni maandalizi.
I say the first level is preparation.
Hivi unajua kuomba kunahitaji kujiandaa?
Do you know prayers need preparation?
Unamaanisha nini?
What do I mean?
Hata kuna mahali ambapo Yesu mwenyewe hakuomba mbele za watu. Ndio maana akafundisha hata mtakapokusali, jamani, jifungie kwenye chumba chako cha siri.
That's why he taught them, when you want to pray, lock yourself in your room.
Mahali pengine ndo mahali watu wanachagua niombee wapi.
In other words, in other places, the people choose where to pray.
Kama nyumbani kuna disturbance, anasema leo nitaomba kanisani. That's a preparation.
If there is a disturbance at home, he says, today I'm going to pray in the church.
Au nitaomba kama ni chumbani, na wanatenga chumba cha maombi, wanatenga. Is this a preparation part?
Or if it's in your home, they will make a special prayer room. Ni kiwango, ni sehemu ya maandalizi.
Mahali pengine anasema alienda akaomba kwa sababu hapakuwa na watu wengi huko alipoenda.
A place is in the Bible, we want to pray in a place where there were no many people there.
Preparation time.
Ni wakati wa maandalizi.
You prepare yourself.
Unajiandaa mwenyewe.
Number 2 is ascending.
Jambo la pili ni kupanda.
Ascending time.
Ni wakati wa kupanda.
Ukitumia neno kupanda ni sawa.
Kupanda kukwea. Rising.
Ascending.
Ascending.
Hapa tunafanya nini?
What do you do in ascending?
Kuna watu wanaanza maombi wanaanzia kwenye peak, ndo wanaanza chini.
Some people start prayers wajui kwamba kuna sehemu ya kupanda.
They don't know there are ascending time. These are place people they start to worship God.
Hapa ndipo mahala ambapo watu wanaanza kumwabudu Mungu.
Yani unasikia tu like worshiping the Lord.
You just feel kumwabudu Mungu.
Hapa ndo mahali watu wanaanza kukiri maandiko.
This is where people begin to confess scriptures.
Have you find yourself you are about to start to prayer and that scripture start to come? Unaanza kusikia maandiko ya kuyanena. Unashangaa sasa hivi nikiri maandiko au niombe? No, it's under an ascending time.
Huo ni wakati wa kupanda.
You can start by worshiping him
Unaweza ukaanza kwa kumwabudu
or confessing scriptures.
au kwa kutamka maandiko.
Unasikia ghafla maandiko yanaanza kuja kwako.
You feel scriptures coming to your mouth.
Kwa kadri unavyoendelea ndani, tena hapa inaweza kuwa unatumia hata lugha ya kawaida hii ya Kiswahili, Kiingereza, unaongea maneno yanatoka, ni kama maandiko yanakuja ndani yako, unayakiri, unayasema.
The more you proceed, you might even be using normal language, Kiswahili, Kiingereza. Words are coming out. It's like scriptures come through your mouth and you confess.
Kwa kadri unavyoendelea katika roho na kweli, now you are reaching a turning point at the peak of prayer.
The more you continue in the spirit and the truth, sehemu ya kungojea ndio kilele cha maombi.
Hapa mara nyingi nimesema
Always I've said in that place,
ukishafika kwenye kiwango hichi cha pili,
when in the second level of ascending, you can confess the scriptures, worshiping God.
unasikia kukiri maandiko, kumwabudu Mungu, unasikia kumkaribisha Roho Mtakatifu.
You feel to invite Holy Spirit.
You feel it.
Unajisikia.
Then when you reach in a turning point, hapa
When you come to the turning point, kwenye peak,
mara nyingi unashangaa,
always you are surprised.
unaweza kukuta hata maneno hayatoki.
You can find yourself being speechless.
Umewahi kujikuta kwenye kiwango ambacho katikati ya maombi you are in the peak of prayer and ghafla ni kama maneno yamekatika na ukimya unahitajika. What will you do that? Wengi wote tunajisukuma kuendelea kuomba, kumbe ndio wakati ambao yamkini Mungu anataka kusema.
As it occurred to you that comes a point in your prayers, you find that there are no more words coming out.
Nani amewahi kujikuta kwenye station ya namna hiyo hapo?
Who have found himself in such a situation?
Unafika hapo alafu unatamani kuendelea kusema, ndani yako unasikia amani ipitayo kawaida.
You reach there, you wish to proceed speaking. Inside of you, you see extraordinary peace, but sometimes your mouth can change.
Wakati mwingine unashangaa kinywa chako kinabadilika. Ukifika kwenye kiwango hichi, ni mahali ambapo unaweza ukashangaa unaanza kuimba nyimbo ambazo hujawahi kuzisikia mahali popote.
At this level is a place that you can start singing novel songs.
Unaanza kuongea maneno ambayo hujawahi kuyasikia popote.
You begin to speak in novel words you have never heard before.
Lakini pia kinaweza katawaliwa na utulivu wa roho.
But also, this speech can be governed with calmness of the heart.
Ni kama roho yako imetulia, ni kama unasikia kushiba, ni kama kuna sauti inatakiwa kusema, unasikia namna hiyo ndani yako.
You feel like you are filled, like a voice wants to be heard. You feel it inside of yourself.
Usifanye haraka kuiachia hiyo point.
Don't rush to let go at this point.
Usifanye haraka.
Don't rush.
Usifanye haraka.
Don't rush to let go of this situation.
Nikiwa naandika hapa, Roho Mtakatifu akaniambia hapa ndio mahali ambapo kuna raha ya maombi. Here is
This is a place where you feel the joy of prayers.
that sweetness of prayer.
Hapo ndipo watu wanasikia raha ya maombi.
Not only that, Hapa ndio mahali ambapo pia watu wanaongea lugha ya rohoni.
Sio hivyo tu. This is where also people speak a spiritual language.
Sio hivyo tu, hapo ndio mahali ambapo wakati mwingine maneno hayatoki.
Not only that, this is the place where sometimes words don't come out.
Unasikia tu na kama ni ulimi unacheza, kama ni ndimi, mdomo unasikia unagongana, unaona kama una baridi, unaona kama una nini.
You are only muttering things.
You have been reaching that dimension.
At this peak, no words are coming out. You only things are muttering in your mouth.
Kikubwa sana tunachokipata kwenye hii dimension hii. Oh, na ndio watu wengi hawafiki, ni sauti ya Mungu.
The most important thing you receive at this stage, that's why many people don't reach there, is the voice of God.
I am assured to you, if you are genuine and sharp and sensitive in the spirit, you can hear him.
Na kuhakikishia kwamba kama uko makini, unaweza ukamsikia.
Kuna mahali panafika, hiki ninachokisema hapa hakiwi ni kitu tena cha kukiandalia muda, inakuwa ni sehemu ya maisha, popote unaweza kukifanya.
There is a point,
It become like a game.
it comes to a point, it comes to a point, this is not something you prepare, it becomes like a game, anytime you can practice it.
For instance, when I want to prophesy even right now here,
Kwa mfano, hata kama nikitaka kutoa unabii hata hapa,
I can start with this in a minute and I can ascend in the spirit and I can hear what the Lord is telling me about you.
naweza kuanza na hatua hizo katika dakika moja, na nikaweza kupanda katika roho, na naweza nikamsikia nini Mungu anasema kwa ajili yako.
Ndio namshangaa mtu anasema, Baba, ni kama ulinifunua.
There's someone saying like, Daddy, I dislike you, you opened me.
Sikutegemea kile ulichokisema, sikujua kama Mungu anakiona.
I never expected God know that.
These are men who knows how to tarry in the spirit.
Hawa ni watu wanaojua na kusubiri.
They can hear God sharp.
Wanaweza kasikia sauti.
Kikubwa sana ninachokipenda kwenye hii stage hii.
The main thing that I like in this stage
It's a sound, it's a voice.
ni voice, ni sauti.
What you can hear from God is what can change your life.
Kile ambacho unaweza kusikia kutoka kwa Mungu ndicho ambacho kinabadilisha maisha yako.
Hey, what you can hear from God is what it can change your life.
Kile unachosikia kutoka kwa Mungu ndicho hicho kitabadilisha maisha yako.
Watu wengi
Many people,
hawafikigi hapa.
they don't reach the peak.
Wengi wanaishia hapa namba 2
Many people end in a ascending stage.
kabisa. Yaani hapa tena afadhali hata ni, hapo umesikia hata nikisema mahitaji yako, watu namba 2 hapa ndo wanaanzaga, wanaongea shida zao zote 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 zote.
Many people at number two, at ascending, people speak their problems.
Alafu wakimaliza wanasema asante Bwana kwa kunisikia. Amen. Wanaendelea na kazi zao.
In ascending, people speak all their problems and stop there, continue their problems.
Alafu wanangoja matokeo.
And they're waiting for outcome.
Wanasema Mungu, nimemuomba muda mrefu.
They say, God, I've asked for God for a long time.
Unganisha huo muda.
Now, maybe you connect that time.
Join it.
Connect together.
Kwa sababu I want to assure you, kitu nataka uondoke nacho leo hapa, siri ya maombi sio kuomba peke yake.
Nataka kuhakikishia what I want to take home today. The secret of prayer is not just pray, it's the voice and what you'll see in your prayers that will transform your life totally.
Ni sauti na kile utakachokiona katika maombi yako yatabadilisha maisha yako. What you can hear and what you can see in the midst of your prayer is what can change your life.
Kitu gani unaweza ukasikia na kitu gani unaweza kuona katika maombi yako ambacho hicho kitabadilisha maisha yako.
Niliwapo ushuhuda ule mchungaji ambaye alitapeliwa nini?
I give a testimony that pastor who was conned title deeds of the church.
Hati za kanisa. Amefunga siku 40, lakini alitapeliwa hati za kanisa na mtu amemwambia sikurudishi.
It was scammed and someone said, I can't return these papers.
Kafunga tangu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Katikati ya maombi akasikia sauti inamwambia nenda kwa mwenye hati mwambie akupe.
So he fasted for 3 days. Amidst the prayers, he was told, go, the person with these papers, ask him to give the word papers.
Alafu akaitii ile sauti, akanyanyuka mpaka nyumbani kwa mwenye eneo.
He obeyed. He rose to the man's house. He said, man, listen, I've come.
Akamwambia sikiliza, nimekuja.
What?
Nipe zile hati.
Give me papers.
Yule aliyezishikilia amemtapeli, ameenda hadi mahakamani na ameapa hatoi.
The man took papers, got inside, took the papers, all the papers, and he brought him the papers.
Akaingia ndani mwenyewe akazichukua zile hati zote, akazichukua, halafu akamletea. Halafu akamwambia asante, akaondoka.
And he said, thank you. And the man left.
Kesho yake yule yule aliyetapeliwa, yule aliyetapeli anamfuata mchungaji, anamwambia samahani mchungaji, hivi naona ni kama jana ulikuja kuchukua zile hati.
Next day, the same man is scammed, came to pastor and said, excuse me, it's like you came to take the papers yesterday.
It seems like yesterday you come to pick and say yes.
Inaonekana kama jana ulikuja kuchukua zile karatasi. Anasema ndio.
Akamwambia mkini wewe sio mtu, wewe ni shetani.
Said, peradventure you're not a man, you are complete Satan.
Kilichomuokoa sio kuomba muda mrefu. Una maombi ya muda mrefu mno, umefunga mno, ni sawa, lakini je, unasikia nini?
You have fasted a lot. You have long prayers, but the question is, what do you hear?
Unasikia nini katikati ya maombi?
What do you hear amidst your prayers?
Mambo makubwa Mungu alionitokea akaniambia fanya,
Great works that God appeared to me and said, do.
niliyasikia katikati ya maombi.
I heard amidst prayers.
Na nikwambie tu ukweli, sauti ya Mungu hailingani na akili zako,
And let me tell you the truth. The voice of God is not like your mind, not like your pocket, not like your education, not again like what he wants for you to hear.
mfuko wako, elimu yako na nguvu yako. Anachotaka tuwe ni kusikia. Ukishasikia usiishie hapo, ukasikie na utunze kile alichosema.
After you hear, don't end there. You hear and you keep what he said.
Ukishatunza iishie hapo, ukafanye kile alichosema, unaona matokeo.
After you keep, you go and do what he said. You see the outcome.
It is in tarrying we can hear him.
Ni katika kungojea tunaweza kumsikia.
If you reach that dimension, you can hear his voice clear.
Kama ukifikia kiwango kile, unaweza kusikia sauti yake wazi kabisa.
Inaweza ikaongea ndani yako, unasikia sauti inasema kabisa. Kama unatafuta uzao, inakuambia nimekupa watoto mapacha 7.
You can hear a voice speaking within you.
Unasikia ni kama umeshiba.
If we see children, you tell now you have twins.
Ukitoka hapo, hilo ombi linakuwa ni sio ombi tena, kwa sababu unajua umeshaisikia.
After that, that
Kwa hiyo kazi yako ni kutunza ile sauti.
prayer point is no longer a prayer point. Your job is to keep that voice.
Kama ni kazi, unasikia kabisa anakuambia nimeshakupa kazi mahali fulani, eneo fulani.
If it's job, the voice will tell you, I've given you a job in certain company, certain place.
Oh. Haijalishi ni watu wangapi wanaandamana,
Regardless how many people will go on strike,
wana amani nyingi
they have plenty of peace.
waipendao sheria ya Bwana.
Those who love the law of the Lord.
The sign you are frustrated
Alama kwamba umechanganyikiwa.
is because you have never tarried enough. Prayer is not what you are saying only.
Mama, maombi sio kile ambacho tunazungumza, bali ni kile ulichosikia kutoka kwa Mungu na nini ulikiona baada ya maombi.
It's what we heard from God or what you saw after praying. Tarrying point.
Muda, kipindi cha kungojea.
Tunaweza kuongea vingi sana hapa,
We can talk a lot of things in this area, but the advantage of this stage is the voice you are going to hear and what you will see.
lakini faida ya mahali hapa ni sauti utakayoisikia na kile utakachokiona. Hakika yake, hata ukatoka nje kila kitu kimechafuka, kimevurugika,
Surely, even if you come out, everything is in shambles.
Wewe utakuwa unaangalia, hata unaoangalia wanaoona imefika mwisho, utawaangalia utajua hamjajua nilipotoka.
Should be looking, even those who think you've come to the end, I will tell them, you don't know where I'm coming from.
Hamjajua sauti nilionayo.
You don't know the kind of voice I'm holding.
Hamjajua ninachokisikia.
You don't know what I'm hearing.
Haiwezekani naongea na huyu mtu ambaye anamaliza maombi, lakini akimaliza maombi anasikia kushindwa zaidi ya kabla hata alivyoomba.
It's impossible. I talk to a person who after prayers, they feel more defeated than before.
Anasikia kuchoka na kushindwa
They feel tired, failing.
zaidi alivyoomba. Maanake hajafika hicho kiwango.
Even that means it's not reached that dimension.
Hiki kiwango unaweza ukapata sauti ukatoka hapa. Wewe unafikiri Yesu alikuwa anafanyeje? Anaamka asubuhi anawaambia, kwanza anakesha usiku mzima, tarrying in his presence for all divine information
I think about Jesus. The whole night Jesus tarries kupata taarifa za kimungu.
na kazi ya kufanya.
And what to do.
Akishuka asubuhi anawaambia watu, nendeni mjini, mtakutana na mtu amebeba mtungi, mfuateni mpaka nyumba anayoingia, mwambieni mwenye nyumba kiwapi chumba.
When he comes down, he says to the people, go in the city, find a person, and let him give you a room to prepare.
Mimi sijui nini kinatuchelewesha kuwa mabilionea.
I don't know what is delaying us to become billionaires, because you don't know yet the truth of God.
Ni kwa sababu hatujajua kweli ya Mungu. Watu wanatumia mashine kupima mahali ambapo dhahabu zipo au hazipo.
People are using detectors to detect where God is.
Hello? A man who knows how to tarry.
Anijua namna ya kungojea.
He can say, dig here, here.
Anza akasema tu, Bwana, chimba hapa.
This where
Chimba hapa.
tatizo aliko kwa Mungu.
The problem is not with God.
Tatizo liko kwetu.
The problem is ours.
Leo hadi leo unawaza nani atakuoa?
Even today you think, who's going to marry you?
You don't know how to tarry.
Hujui namna ya kungojea.
God can give you the head, the nail, the finger, the everything, the forehead and everything.
Mungu anaweza kukupa kila kitu.
Yaani unawaza kama wa mataifa.
You think like a Gentile.
Mataifa wana stress na wewe una stress. Kuna tofauti gani sasa ya kuokoka na wewe?
The Gentiles are stressed out and you are stressed out. What difference?
Mataifa nguo hazikai kiunoni na wewe pia nguo hazikai kiunoni.
The Gentiles can't.
Wote mmepigika na stress.
So all the Gentiles and you are all stressed out.
Yaani inashindikana hata kuambia watu Yesu ni Bwana.
It's impossible to tell people Jesus is the Lord.
It is in tarrying point.
Ni katika kiwango cha kungojea.
Here you can hear him.
Hapa unaweza ukamsikia.
Na ukishamsikia
And after you hear him, this is so strange.
ni jambo la ajabu sana. Maisha yako hayawezi kuwa kawaida.
Your life will never remain the same.
Hakuna aliwahi kuisikia sauti ya Mungu
No one ever heard the voice of God and obeyed and remained the same.
akaitii akawa mtu wa kawaida. In tarrying we can hear him.
Katika kiwango cha kungojea tunaweza kumsikia Mungu.
Hakika yake.
Surely
Unaweza ukawa una hata 100 na akakwambia hebu nenda kwenye yadi ya magari kakague gari.
you can have no money, but he can ask you to go to the yard and check the cars.
Utafanyeje? Nilikuwa kwenye mlima wa maombi, niliwapa ushuhuda hapa.
I went the prayer mountain, I gave you a testimony here.
Mwezi wa pili wote mzima. Roho Mungu akaniambia uende nyumbani ukaangalie na wafamilia.
And the Spirit of God told me, go home and check your family.
Kwa hiyo nikaendesha gari kutoka mlima wa maombi, nikaacha vitu vyangu, nikaenda nyumbani.
So I drove from the prayer mountain back home.
Nasikia sauti inaniambia nenda.
The voice told me, go.
Nikafika roundabout.
So I went round about.
Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia
The Spirit told me,
mpigie dalali yoyote, mwambie akutafutie eneo.
call any agent, tell him that you need a house.
Mwambie unataka nyumba. Nasikia sauti.
I'm hearing a voice.
Na enjoy sana maombi kwa sababu kwenye maombi kuna sauti yoyote, hata wewe mwenyewe unaweza ukaja.
I enjoy prayers because in that there is a voice. Even a voice can come.
Mungu anaweza kuniambia hata wewe katikati ya maombi. Na sio lazima nikwambie nini ameniambia.
I miss prayers. God can even tell me about you. It's not a must I will tell you what God told me.
So nikamwambie dalali mmoja.
So I told one agent,
Halafu yule dalali akaniambia, mchungaji, nimekutafuta mwezi huu mzima.
and that man said, I've been looking for you the whole of this month
Kwa sababu kuna nyumba inauzwa hapo pembeni tu, naamini ni ya kwako kabisa.
because there is a house being told next place, but I believe this yours.
Ile sauti ikaniambia tena,
The voice told me,
mwambie akupeleke.
tell him to take you there.
Kwa hiyo nikapaki gari pembeni, nikamwambia njoo nipeleke.
So I parked and said, come and take me to the house.
Sina hata 100.
I had no money.
Wakati tunajenga kanisa hapa.
That time we were building the extensions.
Akaja dalali na pikipiki huyo.
So that man came when we went.
Sauti imenyamaza tu inaniangalia. Si niko kwenye maombi, I'm in a turning point.
And the voice is quiet and I'm tarrying.
Mimi sio mwingi, sio yule tena naishi, ni sauti inaniongoza. Watu huko mjini wanaongozwa na majini, wanayasikia waziwazi, wao wanaongozwa na nani?
I'm not the man. I'm not the one living now. It's only that voice. People in the city are led by genies.
Tukafika kwenye eneo, kanionyesha nyumba, vyumba vya kulala zaidi ya 4 vingapi,
So we reached the area. He showed me the house. Bedrooms more than 4.
nyumba nzuri.
Beautiful house.
Sauti kaniambia hivi, mwambie ampigie mwenye nyumba,
The voice told me, tell him to call the owner of the house and introduce yourself to the landlord.
alafu jitambulishe kwa mwenye nyumba. Simple.
Kirahisi namna hiyo.
Simple. Call the landlord and introduce yourself.
So mpigie simu alafu jitambulishe kwa landlord.
Kwa hiyo akachukua simu akampigia mwenye nyumba.
So he took the phone and made a call.
Halo bosi, niko hapa na yule bosi wetu.
Hello boss, I'm here. And that our boss,
Naitwa bosi, sina hata 100.
I'm called the boss. Well, I had no money.
Naomba anataka aongee na wewe.
He wants to talk to you.
Akanipa simu.
So he gave me the phone.
Nikamwambia halo.
I said, hello.
Namuona mwanamke anaongea, halo.
I said, a woman responded, how are you?
Salama salama.
How are you?
Nikamwambia naitwa Evangelist Daniel Joshua, nipo kwenye eneo lako.
I said, I am Evangelist Daniel Joshua. I am in your plot.
Nikashangaa mtu anaanza kucheka.
I was surprised the guy started laughing.
Baba, umefikaje hapo?
Daddy, how have you reached there? How have you come there?
Nikamwambia wewe ni nani?
I said, who are you?
Akajitambulisha.
She introduced herself.
Ni mama ambaye siwezi kusema.
It's a woman, I won't say.
Akaniambia, baba, kwa sababu ni wewe umefika hapo,
She said, Daddy, because it's you coming in that house, then that house belongs to you.
basi hiyo nyumba ni ya kwako. Listen to me. Listen, listen, don't clap your hands.
Sikiliza.
Ambia hiyo nyumba ni ya kwako.
Said, that house belongs to you.
Swali langu lilofuata ni kwamba mbona hujawahi niambia unauzaga hii nyumba, una nyumba huku?
My next question is, you have never told me that you have a house in this area and you are selling.
Unajua kilichonishangaza nini? Aliniambia hizi dokumenti nilizileta hadi ofisini kwako, ukaziwekea mikono, ukaniambia Bwana akupe mteja sahihi.
She said, I brought you document of these houses and you blessed them and you said God should give the right tenant.
And I asked God why. Akaniambia nilitaka ujue ya kwamba sauti yangu iko inafanya kazi.
I asked God why. God said they wanted to know that my voice works.
Akaniambia bei yake. Nikamwambia mimi kwa kweli hiyo hela sina.
He told me the price. I said, I don't have that.
Lakini nikamwambia mwanasheria wangu nitengenezee mkataba nitamlipa.
I told the lawyer, create a contract, I'll pay.
Nikamwambia mimi niko mlimani na siku 18 tena mpaka nirudi. Anasema hamna shida. Wewe dalali, hatuuzi tena hiyo nyumba, imeshapata mteja.
Amen.
Sasa hivi niko kwangu.
So now I'm living in my own place.
But tarry,
Lakini ni kungojea, unaweza ukamsikia.
you can hear him. Jambo ambalo ungeweza kutumia miaka 20,
The thing that could take you 20 years, katika dakika moja kinaweza kutatuliwa.
in a minute it can be sorted out. Next one is a descending.
Next ni kushuka.
Descending, kushuka.
Descending, kushuka.
Ya, hata ndege Haishuki ovyo, si ndio?
Even a plane does not land just like that.
Nimekwambia hapa ni kama ndege inavyoanza, inaenda polepole, then pop, then nimeweka tu ni kama piki hapa, inatakiwa itembee kidogo, then it's like something here, then it's an ascending time.
It's like I told you, like the plane started slowly moving, runway, and then take off. And there's a peak, it has to move a little bit. Now going down.
Sijui unajua namna ya kumaliza maombi
Do you know how to finish, to wind up your prayers?
kwenye kiwango cha namna hiyo. Mara nyingi unaweza ukafika hapo ukajikuta in a turning point you can stay even one day.
In the turning point, unaweza kukaa pale kwa muda wa siku nzima.
Ukifika kiwango hicho usikii kuacha kuomba, unasikia ni kama unatakiwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
In that level, you don't feel to stop praying. You feel like you're going on, taking one, another, another, another.
Unaweza ukamsikia Mungu juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako, juu ya afya yako, juu ya kila unachokitaka.
You can hear God about your voice, your marriage, about your children, about your health, about what you desire of your heart.
Hapa kwenye descending ni mahali ambapo mtu anaanza kusikia ghafla maombi yanabadilika, anaanza kuwa shukrani.
In addition, you can feel suddenly your prayer points changes, become thanksgiving.
Ghafla tu, ghafla unashukuru kutoka moyoni.
Suddenly, you begin to thank God from your heart.
Ghafla maneno ya shukrani yanakuja.
Suddenly, the words of thanksgiving comes out.
Na unaposhukuru unasikia ni kama kuna kitu ni kama kuna roho ya utoshelevu, ni kama kuna furaha imefunguliwa kwako.
And when we thank God, you feel like there is spirit of sufficiency in you, and you feel like the spirit of fulfillment within you.
Unaanza kumsikia kumshukuru Mungu.
You begin to feel thanking God.
Unamshukuru, unamshukuru, unamshukuru.
You thank God, you thank God, you thank God.
Hapa panaweza pakajazwa pia na chantings, spiritual chantings.
You can even wind up.
Unashangaa maneno ya Mungu yaliyojaa shukrani yana flow ndani ya moyo wako.
You can even conclude with the words of God full of thanksgiving.
Then the last stage is implementing the voice you heard.
Na chini kabisa ni
Implementation, kutekeleza sauti.
is implementing the voice you heard.
Hakika huwezi kutoka kwenye maombi ya kweli kabisa, ya kweli kabisa, ukatoka na uchungu,
Surely you cannot get out of genuine prayers and come out with bitterness.
ukatoka bado na maswali.
You can come out with questions.
Hayo maombi uliokwenda kuyaomba, ulienda kuyaomba kwa akili zako binafsi.
The prayers you want to pray, they were led by your own personal mind.